Kuna tukio lingine hapa la maendeleo na mpira nimeambiwa kwamba umeisha. Najua mlikuwa mnacheza hapa Susuni na Kubiterere, na Susuni niwapongeza na kuwapa pole kwa kupata bao moja. Tunawapongeza Kubiterere kwa kushinda bao 3. Hongereni sana. Sasa kwamba mchezo ulikuwa fair au sio fair, sio kazi yangu. Mimi napokea matokeo yaliyokuja kwamba nimeambiwa Susuni wameshinda moja, Kubiterere wameshinda tatu, ndio? Na hoja yangu ni kwamba mmeambiwa mnapambania nini, si ndio?
Ndio.
Atakayekuwa mshindi wa kwanza kwenye kombe hili la Waitara Cup atachukua shilingi milioni 3.
Waitara oye!
Milioni 2. Mshindi wa tatu ni milioni. Kwa hiyo unapopambana unajua kuna milioni 3, kuna milioni 2 na kuna milioni 1. Ukishindwa kabisa hapo kuna mchezaji bora na mfungaji bora. Na hata marefari pia tunatathmini. Kutakuwa na refari bora na mwamuzi bora. Tumeweka utaratibu huu ambao wenyewe watapata shilingi 500,000 500. Lakini mengine ya ngao kwa maana ya kombe, mambo ya mipira na jezi yote tutakuwa tunaambatana, lakini angalau tumeanza kutoa yote. Kwa hiyo tunatarajia mcheze kwa nidhamu. Wale ambao wameshinda na kushindwa wote sisi ni watu wamoja, tuendelee kupambana. Kama lao kufanikiwa, mchezo unaofuata ukajipanga sawa sawa. Tumefurahi kwamba tumeanza raundi ya kwanza karibia inaenda kuisha. Maana karibu kata zote wameshacheza na mwamko ni mkubwa sana. Kwa hiyo cha muhimu ni kuendelea kuwa na nidhamu. Tunataka tuunde timu ya jimbo la Tarime vijijini. Kwa hiyo maana yake ipo itatokea tukimaliza mashindano haya tutakuwa na timu ya jimbo la kwetu ambayo inaweza kushangaa siku moja inawapeleka Dodoma kwenda kucheza na wabunge. Yaani sasa viongozi wa Susuni hapo wako wapi ambao wameongozana na timu yao? Wako wapi? Sawa. Viongozi wa Kubiterere niko hapo. Mwenyekiti. Na mwenyekiti ananiambia kwamba yeye hataki mchezo, anataka hizo milioni 3 zibaki hapa. Sasa tumesikia, lakini unafuatilia wenzako huku kinachoendelea.
Nawafuatilia vizuri.
Maana lazima ujue washindani kwamba hiyo kila mtu ana chango kwa vijana kwamba wajue kwamba mwisho wa siku hapa tutapata mshindi wa kwanza wa ligi hii ambaye atapokea shilingi milioni 3, mshindi wa pili milioni 2 na mshindi wa tatu milioni 1. Lakini pia tumetenga shilingi 500,000 kwa kila wale wafungaji bora, mchezaji bora, refari bora, mwamuzi bora, vitu vingine na namna hiyo watapata hiyo, pamoja na vitu vingine kama jezi, mipira na ngao tutafanya. Lakini mwisho wa siku tunatarajia kuwa na jimbo na timu ya jimbo la Tarime vijijini, kwa maana timu ya jimbo. Sasa hiyo timu tukishaunda ni miongoni mwa michezo ambayo inaendelea, tutafanya uchujaji ambao unaweza kukuta anapata bahati siku moja nikaomba Mheshimiwa Spika karuhusu Bunge Sports wakacheza na vijana wangu kutoka Tarime vijijini, ambayo ni fursa pia ya kutembelea bunge, lakini pia kucheza bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vile vile katika humu kuna watu ambao wataonyesha vipaji vyao ambao wanaweza kaenda kwenye timu mbalimbali wakasajiliwa. Kwa hiyo nitoe wito kwa madiwani wote wa kata zetu na madiwani na viti maalum kwenye tarafa zetu wahakikishe kwamba kila diwani anashiriki kwenye shughuli hii ya kusaidia na kusapoti vijana wao, kwa sababu pia hii ni sehemu ya kuonyesha ushirikiano. Vijana tunawahitaji wakati wa uchaguzi, wakati wa mapambano ya chama, lazima pia na wenyewe wanakuwa na jambo lao. Waheshimiwa viongozi wa washiriki pia na wadau katika kata mbalimbali. Inawezekana kuna watu wenye uwezo wa kuchangia maji, chakula, wakati mwingine hata kuwasafirisha au pia na hiyo tutatambua mchezo wao. Kwa kile ili jambo kwenye kata inapotokea vijana wanacheza watu wakarudi nyuma, lakini matokeo kutoka inaonekana kata nzima imefungwa. Kwa ningeomba kama wanavyoona kwenye magrupu wanatambiana madiwani, viongozi wa chama na wadau mbalimbali, vivyo hivyo waonyoshe mkono kwenda kuwasaidia vijana kwenda kufanya kazi. Kwa mimi nawatakieni kila la heri vijana ambao wameingia kwenye timu ya kata mbalimbali. Kwenye kata 27 tutapata kata 16 raundi ya kwanza, tutapata kata 8 na raundi ya pili, na tutaenda sasa kwenye mambo ya robo finali, nusu finali, finali, kwa maana kwamba kwenda kupata kwenye finali. Tutaenda mpaka kwenye tarehe 26 au 28 mwezi wa 5. Kwa bado kazi inaendelea na naona inaendelea vizuri. Kila kunapokucha ndipo hamasa inaendelea kuwa kubwa. Na nimefurahi kwamba vijana na viongozi wa kata mbalimbali na madiwani wanafuatilia kata mbalimbali kujua hali ilivyokuwa. Timu na kata ambazo watarajia wangekuwa.